Karibu sana katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwalimu Naye Anataka. Kama nakumbuka, katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo siku hiyo Eva pamoja na Amina walikuwa wameenda uwanjani Zimani Moto kwa ajili ya kwenda kutazama michezo. Lakini pia kama nakumbuka pia siku hiyo pia baba yake Eric pamoja na Eric wenyewe pia walielekea katika uwanja huo huo. Lakini kama nakumbuka vyema, Amina hakuweza kuongea katika hali nzuri na Casto ambaye alimsisitiza ya kwamba asije kuthubutu kumtaja na kumharibia maisha yake, hivyo akamkana pale pale. Lakini pia Mwalimu Komba alikuwa uwanjani pale na kujaribu kumsimamisha Eva aliyekuwa akiondoka. Mwisho wa siku Eva aliamua kuondoka na hakutaka kumsikiliza Mwalimu Komba. Mwishoni kabisa Eric aliweza kumuona Mwalimu Komba akiondoka, lakini hakuweza kumuona Eva aliyekuwa amepotelea kwenye njia ya kwenda nyumbani kwao. Nini kiliendelea? Basi majibu utayapata ndani ya sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwalimu Naye Anataka. Nikumbushe tu mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Edgar Mbogo na unampata kupitia 0717 924 403. Mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment na utupata kupitia 0677 062 012. Kumbuka kwamba simulizi unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SMX app, bila kusahau simulizi nzuri inayopatikana bure kabisa ndani ya SMX app pekee inayokwenda kwa jina la Mama Mwenye Nyumba. Usikose, ni simulizi moja hivi love story, bonge moja la love story ambayo hupaswi kukosa kabisa. Ipo ndani ya SMX app. Cha kufanya, ingia Play Store, search SMX app, ukiunganisha maneno yote hayo matatu na kuwa neno moja, yani SMX app inakuwa neno moja, utaipata application ya bomba. Unaendelea kufurahia simulizi hiyo na nyingine nyingi ambazo zinapatikana bure kabisa ndani ya application hiyo pendwa. Basi mwishoni kabisa alikuwa ni maongezi kati ya baba yake na Eric pamoja na Eric juu ya jambo ambalo lilikuwa limetokea kule shuleni la Eric kuweza kumwadabisha Mwalimu Joseph. Na hapa mzee aliendelea kuongea. Pia kuna utetezi wa kuwa alijaribu kushambulia wakati hakuwa na makosa yoyote. Aliongea baba Eric wakiwa wameshaingia ndani ya uwanja na kuegesha gari lao, kisha wakashuka na kuelekea jukwaani huku akiendelea kuongea swala la Eric kumpiga mwalimu wake. Kwa hiyo issue ni yule mwalimu wa kike? Aliuliza baba Eric. Ndio, si ameniambia kwamba nikitaka kuishi vizuri pale shuleni basi niachane naye, alijibu Eric akisimulia mikwara ya mwalimu Joseph. Hakuna kitu kama hicho, aliongea baba Eric akijiweka sawa huku akitazama mpira. Sikia Eric, wewe sikiliza moyo wako unavyokutuma. Cha kufanya kesho nenda shuleni kama kawaida. Kama kuna chochote njoo nijulishe haraka, aliongea tena baba Eric na kumweka sawa mwanae. Ila cha msingi inakubidi ujue hali ya mwalimu wako ikoje na kujua kinachoendelea huko shuleni, aliongea baba Eric, na Eric akaonyesha kumuelewa baba yake. Sawa mzee, lakini unadhani nitapata nafasi ya kutafuta yupo nitafikishwa polisi? Aliuliza Eric huku akiwatazama wasichana wanne ambao anasoma nao shule moja wakitokea jukwaa la juu na kusogea usawa wao. Sasa je, polisi ndo kama amekuleta kwangu? Yaani hapo moja kwa moja nitafungua kesi ya kushambuliwa kwa mwanangu bila sababu za msingi. Hapo wote wakacheka. Shikamoo. Walishuliwa na salamu kutoka kwa binti mmoja kati ya wale wanne ambaye ni Debora. Maraba, hamjambo, aliitikia baba Eric huku akiwatazama wale wasichana waliokuwa wamevalia vinguo vya ajabu ambavyo licha ya ukosefu wa maadili lakini pia viliwapendeza sana. Hatujambo, waliitikia wote kwa pamoja huku wakigawana sehemu za kukaa, wengine wakikaa kushoto kwa baba yake Eric na wengine wakikaa kulia kwa Eric. Mambo Eric, walisalimia Debora na Fatuma kwa pamoja. Poa tu, alijibu Eric kwa kifupi, huku yeye na baba yake wakishangaa ujio wa wasichana wale. Kumbe mnafahamiana? Aliuliza baba Eric kwa mshangao. Ndio, tunasoma wote, yeye ni form 3, sisi form 4, alijibu Adija ambaye alikuwa jirani na baba yake Eric. Oh, vizuri sana. Kwa nini mpo hapa wakati ni muda wa kujiandaa na mitihani? Aliuliza baba Eric huku akiwatazama wale wasichana mmoja baada ya mwingine, kisha akatazama mbele kunakochezwa mpira wa kikapu. Tunajisomeaga usiku, alijibu Debora. Mpaka hapo baba huyu kijana hakuwa na la kuuliza, wakatulia na kuendelea kutazama mpira huku maswali mengi kutoka mabinti wale yakimshukia Eric, ikiwa ni kumshawishi aendeleze story na wao. Tukirudi upande wa Amina, alisimama sana pale alipoacha na Casto, ambapo alilia sana, na bahati nzuri kwake ni kwamba sehemu ile ilikuwa ni tulivu sana, hakuna watu wanaokatiza mara kwa mara. Hata mida ile ya saa 12 za jioni Amina akaamua kuondoka zake kurudi nyumbani, maana hakuweza tena kwenda Zimani Moto kutokana na jinsi alivyokuwa, maana alionekana wazi ametoka kulia.
Njiani Amina alikumbuka maneno ambayo siku zote Castro alikuwa akimwambia kuwa anampenda na yupo tayari kwa lolote na atamsaidia pale itakapotokea tatizo lolote. Kwa nini leo unanikataa Castro? Aliwaza Amina huku akitembea kimya kimya akijitahidi kurudisha hali yake ya kawaida ili watu wasigundue kuwa ametoka kulia au alikuwa katika hali ya huzuni kubwa. Saa 12 kasoro Amina alikuwa nyumbani kwao na moja kwa moja akaingia chumbani kwake na kujilaza kitandani akaendelea kuwaza. Nitafanya nini mimi? Saa 12 za jioni Eric na baba yake walikuwa ndani ya gari wakiwa wanaelekea nyumbani. Ah, wale wanafunzi wenzako wale nimeshindwa hata kuwatafsiri yani. Maana mavazi waliovaa ni hatari tupu yani. Aliongea baba Eric wakati wanaivuka barabara kuu ya kuelekea Iringa na kuingia mtaa wa Mahenge. Tena wala sina mazoea nao. Nashangaa tu wamenichangamkia. Utazeni unanijua. Aliongea Eric alafu baba yake akawa kama amekumbuka jambo. Alafu kuna binti mmoja hivi aliniambia kwamba rafiki yako, unamfahamu? Aliuliza baba Eric wakati huo anapita kwenye uzio wa ofisi idara ya maji. Lakini kabla Eric hajajibu, baba Eric akamwona Mwalimu Sala akiwa amesimama pembeni ya barabara chini ya mti. Ni pale walipowakuta Eric na mwalimu huyu wakipeana mate. Oho, mwalimu huyo anasubiri nini hapa? Aliongea baba Eric akitilia mashaka juu ya uwepo wa Mwalimu Sala mahala pale. Du, nishasahau. Alisema kuwa atanisubiri hapa. Aliongea Eric, na muda huo baba yake akasimamisha gari wakamwona Mwalimu Sala akishtuka na kulitazama gari lililokuwa limesimama pembeni yake. Shikamoo baba, aliamkia Mwalimu Sala huku akiachia tabasamu lilotawaliwa na aibu. Ni baada ya kumwona baba yake na Eric akiwa pembeni ya Eric upande wa kulia. Marhaba mwalimu, hujambo? Aliitikia babake na Eric huku akimtazama Mwalimu Sala ambaye alinamisha uso wake kukwepa macho ya baba Eric. Sijambo Eric, mambo? Hapo Sara alikatiza salamu za baba Eric na kumsalimia Eric, maana muda wote macho ya mzee huyu yalionekana kumsuta Sara. Poa tu, vipi, ulikaa mpaka mwisho shuleni? Aliuliza Eric akionyesha kuwa na shauku ya kujua kitu ambacho Mwalimu Sara alikijua. Ndio, nilikaa mpaka mwisho, lakini aliongea Mwalimu Sara akitamani kumueleza jambo Eric ila alishindwa kutokana na uwepo wa baba yake. Eric, hebu shuka ongea na mwalimu haraka tuondoke, alisema baba Eric, na baada ya kuona wanababaika, na hapo Eric akashuka kutoka kwenye gari na akasogea pembeni kidogo. Eric, ni kweli baba yako anajua kila kitu kuhusu sisi? Aliuliza Mwalimu Sara, na hapo Eric akacheka kidogo. Kwani Jason tunaona kwamba tunapeana juisi hapa? Aliongea Eric huku akicheka cheka kidogo, na Mwalimu Sara akamtazama Eric huku anatoa tabasamu la mshangao. Lakini usijali, wala hakuna shida. Vipi shuleni kuna tatizo lilitokea? Aliuliza Eric akimtega Mwalimu Sara amsimulie kilichotokea. Tena Eric, nakuomba usinifiche kitu ili nikusaidie. Ulimfanya nini Mwalimu Jose? Aliuliza Mwalimu Sara akimkazia macho Eric ambaye alimsimulia kila kitu kilichotokea kwenye chuo cha wanafunzi. Mshenzi sana huyo. Sasa mimi na wewe inamhusu nini? Aliuliza Sara, na Eric hakuwa na jibu. Sasa sikia Eric, yule mshenzi akisema kwamba ulimpiga wewe kataa kabisa. Sema ulikuwa uwanjani na mimi muda wote. Na mimi nitasema kwamba ulikuwa na mimi muda wote. Aliongea Sara akimsisitizia Eric kesho yake aje shuleni na kumhakikishia kuwa atasimama upande wake kwenye suala zima la kumtetea juu ya kumpiga Mwalimu Joseph. Na baada ya kuongea wakaagana na Eric akaingia kwenye gari. Kwa heri baba, msalimie mama, aliongea Sara akimwambia baba Eric. Sawa mwalimu, nikamwambia lini nakuja nyumbani. Alichomekea baba Eric ili amsikie mwalimu huyu atasema nini. Nitamwambia Eric aje awaambie siku ya kuja kuwasalimia, alisema Sara huku anacheka cheka. Kwa nini siwe Jumamosi mwalimu? Aliuliza baba Eric akionyesha kuwa anatamani sana mwanamke huyu mrembo atembelee nyumbani kwake. Hapana mzee, Jumamosi sitakuwepo nyumbani. Kuna sehemu hivi ninaenda, aliongea Eric. Okay basi utatuambia siku ya kuja kutembelea. Maana Jumamosi pia unatakiwa ukapeleke mzigo kwenye saluni ya mama yako. Maana tunategemea kuupokea huu mzigo kesho au kesho kutwa, aliongea baba Eric, kisha akaagana na mwalimu Sara na kila mmoja akaelekea upande wake. Wakati huo mwalimu Joseph alikuwa amesharudiwa na fahamu na maumivu yalitawala kila sehemu ya mwili wake. Pembeni yake kulikuwa na mganga wa zamu ambaye ni mwanajeshi na mke wake mama Neema ambaye baada ya kuambiwa kuwa mume wake amelazwa aliandaa chakula haraka na kukiwaisha hospitali. Oh mwalimu, naona umeshaamka. Vipi, kilitokea nini huko chooni? Mwalimu Joseph alisikia alichoongea yule mganga wa zamu na hapo akavuta kumbukumbu juu ya tukio zima la kumfukuzia mwanafunzi yule mgeni na maongezi yao jinsi yalivyokuwa na kila kitu kilichotokea. Kuna mwanafunzi mmoja vile alikuwa anatoroka, nikamfukuza mpaka kule chooni na sijui alinivizia vizia vipi yule mshenzi. Maana nilishtukia amenifyatua ngora na kutua chini. Zaidi ya hapo ndo nikajikuta kwamba niko hapa, alisimulia Mwalimu Joseph huku sauti yake ikionyesha kusikia maumivu ya hali ya juu sana, na mke wake alimtazama kwa uchungu huku machozi yakimtiririka. Kwa nini unakuwa na ugomvi na wanafunzi kiasi hicho? Walimu wangapi wamefanywa kama wewe?
Aliuliza Mama Neema huku sauti yake ikiambatana na kilio. Ukweli ni kwamba toka alipofika saa 9 alisikia mengi sana akisimuliwa na mganga wa zamu, ikiwa ni kauli aliyoisikia kutoka mwalimu mkuu msaidizi Mwalimu Mwinuka kuhusu Mwalimu Joseph kumwonea mwanafunzi mmoja siku iliyopita. Na hapo Mwalimu Joseph alikaa kimya kabisa. Ndipo mganga wa zamu akaingilia kati kupotezea malalamiko ya Mama Neema. Okay shemeji, tumwache mwalimu kwanza apumzike kidogo, kisha umpeleke nyumbani na nampa mapumziko ya wiki moja kwa ajili ya kutazama afya yake. Taarifa za mapumziko nitazipeleka shuleni, aliongea mganga wa zamu akimwambia Mama Neema. Nashukuru sana shemeji, lakini kwa sasa si anaweza kula kabisa? Aliuliza Mama Neema. Ni sawa, atakuwa na njaa kali sana. Mganga wa zamu akaunga mkono swala lile, sababu mgonjwa hakuwa amekula chakula chochote tokea asubuhi. Eva alishafika nyumbani muda mrefu sana uliopita, akijiunga na mama yake kupika na kuhudumia wateja dukani, huku akiwa na uhakika kuwa Amina atapitia pindi atakapotoka kuongea na Casto. Huku akiongea ile na lile, Eva na mama yake waliendelea na shughuli zao za pale nyumbani mpaka saa 3, muda alioingia kulala pasipo kumwona rafiki yake Amina. Au ndo ameenda kutoa, alijiuliza Eva wakati akiwa kitandani anasaka usingizi. Na kabla hajapitiwa na usingizi, binti huyo mrembo sana alijiwa na kumbukumbu ya Eric wakati anamwambia kuwa anaenda nyumbani na kwamba hatoweza kwenda pamoja naye kule Arosto, ila atakuwa amempiga mwalimu. Sijui itakuwaje akifukuzwa shule yani. Eva alijikuta akiingiwa na simanzi, ila naye amezidi utoro. Aliendelea kujiwazia Eva wakati huo ikamjia kumbukumbu kuwa kesho Mwalimu Komba alikuwa na kipindi cha kwanza kabisa darasani kwao. Sijui nitafanyaje, maana kesho lazima nitafutie sababu, aliwaza Eva akikumbuka jinsi Mwalimu Komba alivyomfuata kule zimani moto. Wakati huo ulimkuta Amina akiwa amejilaza kitandani huku akitiririkwa na machozi kila alipowaza juu ya ujauzito wake uliokataliwa na Casto, na ndio wakati ambao mama yake wa kambo alipoingia chumbani kwake. We mshenzi, hebu nenda katoe vyombo, tumeshamaliza kula sisi, aliongea mama huyu huku akivuta shuka alilokuwa amejifunika Amina. Mama, najisikia vibaya kidogo, aliongea Amina huku akijinua kitandani kiunyonge. Nasema amka, we mjinga nini? Yaani umekuja kujilaza kitandani afu oh naumwa sijui nini. Kauli hiyo ya mama wa kambo iliambatana na kofi moja zito usoni mwa Amina ikifuatiwa na kilio cha chini chini. Mama, unanionea bure, si nimesema tu kuwa naumwa. Hapo Amina ilikuwa ni kama amechokoza nyuki kwenye mzinga, maana alishushiwa mvua ya kipigo kutoka mama huyo huku akiambatana na mvua ya maneno. Kama nakuonea usimfuate mama yako kijijini, mshenzi mkubwa wewe, leo utanitambua. Kiukweli kipigo hicho haikuchagua sehemu ya kupigwa. Amina aliangua kilio ambacho haikumsaidia zaidi. Dada yake, yani mtoto mama wa kambo na mama mdogo, aliingia chumbani na kumsaidia mama wa kambo na kusaidia kuangusha kipigo kwa Amina ambaye alilia sana. Hakuweza tena kuyasikia maneno ya watu hawa ambayo yalimsimanga sana. Si tunashindwa kufaidi leo shemeji kwa ajili ya ada, kwa nini usiende kwa mama yako? Ilikuwa ni kauli ya mama mdogo. Huoni mwenzenu nimemfuata mama yangu na wewe mfuate mama yako, aliongea dada yake na Amina wa kambo, huku akiendelea kumshushia kipigo mpaka walipohisi roho zao zimesuzika, wakamwacha na kutoka chumbani, wakimwacha binti huyu aliyekosa mtetezi akilia kilio cha chini chini, akianza kuhisi maumivu makali sana ya tumbo. Siku ya pili ilikuwa ni Alhamisi saa 1 kasoro asubuhi. Leo mwanao anaenda kwa ngoma ya walimu, mpaka sasa anang'ania chai, aliongea mama Eric akionyesha kumuonea huruma mwanae kwa kuchelewa shule. Atatetewa na mwalimu Sala, aliongea baba Eric, kisha yeye na mke wake wakacheka. Na wakati huo Eric na baba yake walikuwa wanamaliza kunywa chai, kisha wakatoka nje na kuingia kwenye gari. Usisahau kwenda kupokea zile dawa saa 4, alisisitiza baba Eric akimwambia mama Eric. Leo Eva na Amina walikutana kwenye kituo cha daladala mapema kidogo. Tokea walipokutana mpaka wanafika shuleni, Amina alionekana kuwa katika hali ya maumivu katika mwili wake. Kiukweli hakumficha Eva kilichomtokea jana usiku, kuanzia kukataliwa na Casto na kupigwa na mama yake wa kambo akisaidiana na mwanae na mama mdogo wake. Yeye mpaka hapa anajisikia kuwa anaumwa, alisimulia Amina wakati wameshaingia shuleni, na wakati huo Eva alimuona Mwalimu Komba akiwa anaingia ofisini kwake. Pole sana Amina, lakini kwa nini wanaume wanakuwa hivi lakini? Aliongea Eva kwa masikitiko makubwa, na wakati huo Amina akaonekana kusikia maumivu makali sana ya tumbo. Eva, siwezi kuendelea kukaa hapa shuleni. Naomba unisindikize nikapanda daladala, aliongea Amina huku ameshikilia tumbo lake na uso ameukunja kwa maumivu makali. Hapo Eva akamshika mkono rafiki yake na kuanza kutembea kurudi walipotoka.
Na wakati huo ndipo Eva alipotazama upande wa ofisi ya Mwalimu Komba akamwona anatoka ofisini kwake na kusimama nje ya ofisi hiyo huku ameshikilia kitabu mkono wa kushoto na fimbo tatu amezishika mkono wa kulia. Hapo Eva alihisi makalio yake yanamsimuka, maana yalihisi maumivu ya bakola za leo kwa tukio la kukataa kuongea na Mwalimu Komba jana, na ukizingatia kuwa leo ana kipindi cha kwanza darasani kwao. Usinishike hivyo, watajua kwamba naumwa. Amina naye alijitahidi kujiweka sawa ili watu wasijue kwamba anaumwa tumbo. Alijikaza na kutembea taratibu sambamba na Eva wakiwa wanatembea kuelekea kwenye kituo cha daladala. Walikutana Mwalimu Sara aliyekuwa anaingia kutokea nyumbani. "Nye, wapi saizi? Mbona kama mnarudi tena stendi?" Aliuliza Mwalimu Sara, na Eva akamueleza kuwa Amina alikuwa anajisikia vibaya. Hapo Mwalimu Sara akawaacha wasindikizane stendi. Ile wanaachana na Mwalimu Sara wakaliona gari la babake na Eric linasimama na kumshusha Eric kisha likaondoka. Eva akamtazama Eric kwa uso wa tabasamu. Japo Eric aliwaona lakini alionekana kutoajali sababu alikumbuka kuwa jana alikuwa na Eva wakati anaondoka. "Eric, afadhali nimekuona," aliongea Eva baada ya kukutana na Eric huku akiachia tabasamu ambalo ni adimu sana machoni mwa watu. Eric akaduaa maana hakutegemea kuliona tabasamu hili asubuhi, na ukizingatia jana walikuwa wamekwaruzana. Kutokana na jana kuachana huku Eva akiwa amekasirika. "Eric, mambo, leo babako amekuleta tena?" Aliuliza Eva huku yeye na Amina akisimama na Eric pia akasimama. "Poa tu, mzee amenileta lakini ameshaondoka. Vipi Amina, anaumwa?" Aliongea Eric akimtazama Amina ambaye alionekana wazi kuwa yupo katika maumivu makali. "Ndiyo, anaumwa na anaenda nyumbani. Unaonaje twende tumpeleke nyumbani kwao?" Aliongea Eva na kuwashangaza Eric na Amina. Eva, unataka kwenda mpaka nyumbani?" Aliuliza kwa mshangao Amina. "Ndiyo, unajua unaonekana kwamba unaumwa sana. Sio vizuri kutembea peke yako. Eric, twende tumpeleke." Alisisitiza Eva huku akimtazama Eric kwa macho ya kuomba na kubembeleza. "Poa, twende, lakini msirudi tena shuleni." Aliongea Eric akikubali ombi la Eva lakini kwa sharti lake la kutokurudi tena shuleni. "Sasa utakuwa wapi mpaka saa 8?" Aliuliza Eva kwa mshangao huku wote watatu wakitembea kuelekea kwenye kituo cha daladala. "Nitaenda nyumbani kwenu," alijibu Eric, jibu ambalo lilipingwa vikali na Eva. "Halafu mama nitamwambia kwamba nimerudi mapema ili kufanya nini?" Aliuliza Eva akimtazama Eric ambaye kiukweli hata yeye mwenyewe alishindwa kuelewa jinsi alivyotokea kuzoeana naye. "Basi utarudi shuleni," alijibu tena Eric. "Huku siwezi kurudi tena," aliongea Eva huku akitikisa kichwa kukataa. "Basi nitaenda nyumbani kwenu nikakutete kwa mama yako. Babako si atakuwa yupo kazini?" Aliongea Eric ambapo sasa walikuwa kituo cha daladala wakisubiri gari. "Baba hayupo, ila mama nitamwambiaje kwamba wewe ni nani?" Wakati Eva anaongea hayo, daladala likaingia na akashuka mwalimu mkuu. Aliongea headmaster. Aliongea Eva kwa sauti ya chini iliyojaa uoga huku akimtazama headmaster ambaye alikuwa anakuja mbele yao. "Oh Eva, mbona kama mnasubiri kupanda daladala, kuna tatizo?" Aliuliza mwalimu mkuu kwa mshangao, maana mwanafunzi huyu hakuwahi kuhusishwa na swala lolote la utoro wala makosa ya kinidhamu pale shuleni kwa muda wote wa miaka 3. "Tunamsindikiza Amina, anaumwa," alijibu Eric pasipo wasiwasi wowote. Mwalimu mkuu akamtazama Amina. "Pole sana binti," aliongea mwalimu huyu kisha akamtazama Eric. "Okay, msimwache njiani, hakikisheni mmemfikisha mwenzenu nyumbani." Hapo mwalimu akaelekea shuleni akiwaacha wanafunzi wake wanapanda gari, huku Eva akishukuru moyoni maana hakupenda kuwa shuleni siku ile, hasa alipovuta picha mwalimu Komba alivyomuona amesimama na bakola nje ya ofisi yake, ila kichwani mwake alikuwa anawaza atakaa wapi mpaka saa 8. Kiukweli hakuwahi kutoroka shule hata siku moja. Shuleni mwalimu Sara aliingia ofisini akakuta mjadala wa Joseph na kila mmoja akizungumza la kwake. Ila idadi kubwa ya walimu wa staff room waliongea kuwa itakuwa ni pombe alizokuwa amekunywa siku iliyopita ndizo zilizomfanya adondoke. Ujue jamaa na wengi sana yule. Eti nasikia amemwambia daktari wa zamu kwamba eti alipigwa na wanafunzi. Aliongea mwalimu mmoja wa kiume na walimu wote mle ndani wakaachia kicheko. Na wakati huo mwalimu Komba bado alikuwa nje ya ofisi yake akiwaza na kupanga jinsi atakavyomtandika Eva ni kutokana na kumkatalia jana jioni. Kwa ili ya kwepi na wake kwamba hakuandika zoezi ndio nimetoa juzi. Kwa ili ya kwepi na wake kwamba hakuandika zoezi ndio nimetoa juzi. Aliwaza mwalimu Komba ambaye alijua sababu ya kumwadhibu Eva ni kuto kufanya zoezi la maswali ya somo lake la history alilotoa juzi Jumanne, siku ambayo Eva na Eric walikuwa na adhabu ya kuchimba mashimo ya kupandia migomba. Hivyo alijua ameshampata binti huyu, na kengele ilisikika na wanafunzi wakaingia madarasani. Hapo mwalimu Komba hakusubiri hata sekunde, akaelekea darasani akiwa na bakora yake mkononi. Alipoingia darasani wanafunzi wakasimama na kumsalimia, lakini mwalimu huyu hakuitikia kabisa.
Aliwatazama wale wanafunzi kisha akamuita Kilanja wa darasa. Nenda kachukua madaftari yenu ofisini kwangu. Yapo mezani. Hapo Kilanja akatoka darasani na kukimbilia ofisini kwa Mwalimu Komba ambaye wanafunzi wengi sana wanamuita Kipanga. Mle darasani Mwalimu Komba akiwa amewaacha wanafunzi wote wamesimama, akaanza kutembea tembea akimtazama mwanafunzi mmoja baada ya mwingine. Lakini lengo lake ilikuwa ni kuelekea kwenye kiti anachokaa Eva. Wale ambao mjibu maswali watoa juzi, jiandaeni, aliongea Mwalimu Komba kwa sauti iliyojaa hasira na chuki ya wazi kabisa. Na wale ambao wamekosa maswali, jiandaeni kwa viboko. Aliongea tena Mwalimu Komba na kuwafanya wanafunzi wa darasa hili waanze kutetemeka, huku wengine walifikia mbali na kuhisi matumbo yakinguruma kwa uoga na wengine waliachia hewa chafu kabisa. Mbona hapa papo wazi? Wenyewe wapo wapi? Aliuliza Mwalimu Komba baada ya kufika kwenye meza ya kina Eva na Eric na kukuta hakuna mtu aliyekuwepo kwenye viti vile viwili. Hata kwenye meza hakukuwa na dalili zote za uwepo madaftari wala kalamu. Hakuna mwanafunzi aliyejibu, na wakati ule Kilanja akaingia darasani akiwa na daftari mikononi. Rudisha ofisini za daftari. Uache niwafuatilia wanafunzi wameenda wapi. Maana mkiadhibiwa mnajifanya kwenda kulalamika kwa headmaster, alisema Mwalimu Komba huku akitoka nje ya darasa, kitabu na bakora mkononi, uso ameukunja kwa hasira kwelikweli. Saa 2:30 Eric na Eva alikuwa ameshamwacha Amina karibu kabisa na kwao. Sasa walirudi barabarani, Eric akiwa ana nia ya kwenda nyumbani kwao, ila alipanga achelewe kidogo kwenda nyumbani ili mama yake aondoke nyumbani, maana alitakiwa saa 4 akapokee mzigo wa dawa za nywele kwa ajili ya saluni yake walizoagiza kutoka Dar es Salaam. Sasa Eric, unaenda wapi? Aliuliza Eva akiwa amekaribia barabarani. Naenda nyumbani, alijibu Eric, na hapo Eva akamshangaa kidogo. Uogopi kwenda nyumbani saa hizi? Aliuliza Eva kwa mshangao. Mama anatoka nyumbani saa 4, wala sina cha kuogopa, alijibu Eric wakianza kukamata uelekeo wa kwenda katikati ya mji kisha aelekee kwao. Kwani kwenu ni mbali sana? Aliuliza Eva huku akiwa anamfuata Eric. Mbali, inabidi nipande daladala. Nasubiri saa 4 ndio nipande daladala, alisema Eric huku akisimama na kumtazama Eva ambaye alihisi pengine bado ana maswali na ndio maana anamfuata. Basi tutembee taratibu ili tufike saa 4, aliongea Eva na kumfanya Eric ashangae kidogo na kumtazama kama mtu ambaye hajasikia vizuri alichokisema Eva. Unasema tutembee kwa miguu? Ina maana unataka twende wote nyumbani? Aliuliza Eric kwa mshangao, maana kwa jinsi anavyomfahamu Eva sio kitu rahisi kwake kutaka kwenda nyumbani kwao. Ndio, sasa mimi nitaenda wapi saa hizi? Hapo Eric akajua kuwa hakumsikia vibaya mrembo huyu, ni kweli alihitaji kwenda nyumbani kwao kujibanza mpaka saa 8. Sawa, twende, alijibu Eric, na safari ikaanza, wote wakiwa kimya na kila mmoja akiwaza la kwake. Wakati Eric akiwaza juu ya mtihani wa kwenda kukaa na msichana huyu mrembo mwenye mwili unaovutia na kuhamasisha kimapenzi, Eva naye alianza kujishangaa. Hivi na mimi nakubali kwenda nyumbani kwa watu kabisa? Akitaka kunifanyaje? Aliwaza Eva huku akimtazama Eric, lakini anaonekana ni mstaarabu. Hapo Eva aliwaza huku anatabasamu kiasi cha kumshangaza Eric. Vipi, mbona kama unacheka mwenyewe? Aliuliza Eric ambaye kama wanaume wengine alichanganyikiwa na tabasamu hilo. Aka, alisema Eva huku akitingisha bega lake. Baada ya hapo walitembea kwa muda nusu saa wakiwa kimya na kila mtu akiendelea kuwaza ya kwake. Sasa waliingia katikati ya mji, mitaa ya soko kuu. Watu walikuwa wakimtazama sana binti huyu mrembo. Wasio wavumilivu waliongea wazi wazi kwa kumsifia Eva kuwa ni binti mrembo na mzuri sana. Wengi walikosa ustaarabu, waliongea maneno ambayo hayakuwa mazuri. Da, yule dogo na faidi sana yani. Maneno hayo yaliwafikia wakina Eva, lakini kitu cha ajabu Eva hakuchukia kama kawaida yake linapozungumziwa swala kama hili linalohusu mapenzi. Hapo Eric akaamua kuzuga ili isiwe tabu kwa Eva na kuamua kurudi nyumbani kwao. Vipi Eva, umechoka? Aliuliza Eric huku akitazama mbele wanakoelekea. Bado sijachoka, au wewe ndio umechoka? Aliongea Eva kwa sauti yenye changamfu, mara wakashua sauti ya mwanamke. We mtoto, unaacha kwenda shule unazunguka na wasichana? Wote waligeuza shingo zao na kutazama pembeni ya barabara ilipotokea sauti ile, na macho ya Eva alimuona msichana ambaye alimtambua mara moja kuwa aliwahi kumuona pale mgawani Arosto kule shuleni kwao, akiongea maneno ya kumshutumu Eric kuwa hajui mapenzi. Na sawi mwanamke alivalia kinguo kifupi na cha kubana sana. Aliwasogelea karibu kabisa kisha akaongea kwa sauti ya dharau na kebei. Unanishangaa nini? Unijui? Unajifanya mpole kumbe unahangaika na watoto ambao hawajui kuoga. Hapo Eva na Eric walizidi kumshangaa Sabrina, au wanaomjua wanamuita dakika tatu. Kauli hiyo ilimfanya Eric na Eva watazamane usoni huku macho yakionyesha mshangao wa wazi kabisa. Msijifanye mnishangaa, Wahuni nyie. Alimaliza dakika 3 kisha akaondoka zake akiwacha wakina Eric wanamshangaa mpaka alipotoweka machoni mwao. Wakatazamana na kuishia kutabasamu kisha wakaendelea na safari yao. Samahani Eva, huyu dada ananichukia sana, aliongea Eric kwa sauti ya upole sana wakati wanaendelea kutembea. Wala sijachukia, huyu dada namjua sana, nilimuona siku ile pale Arosto, alidakia Eva ambaye alionekana kufurahia ile safari. Sasa hivi tutapita njia za mkato, usije kuonekana ukaenda kusema kwa baba yako, alishauri Eric na Eva akaunga mkono. Kweli, maana mama akisikia nimeonekana mtaani, sijui hata nisemaje, aliongea Eva huku akichepuka na kuingia kwenye chochoro za mtaa wa mbele ya jengo moja la chama kimoja cha siasa. Saa 3:30 baba Eric alitoka ofisini kwake na kuingia kwenye gari aina ya Toyota V8 ambalo analitumia kwa shughuli zake za kikazi. Akajiunga na dereva wake. Twende kwa chai, aliongea bosi kijana, kisha safari ikaanza kuelekea kwenye baa moja kubwa sana ya kuchile, yani Kumekucha Baa, sehemu ambayo baba Eric hupenda sana kupata chakula hata akiwa na mke wake au familia yake yote, kitu ambacho kilisababisha hata Eric au mama yake anapokuwa katika matembezi yake apitie mahali hapo kupata chakula. Bibi bosi, kijana wako anasemaje? Aliuliza dereva ambaye siku zote amezoea kupewa stori za Eric. Yupo bwana, ila ameingia ugomvi na mwalimu wake kwa ajili ya demu ambaye tulimkutana naye juzi, aliongea baba Eric huko safari ikiendelea. Da, sasa maisha yake ya shule yatakuwa magumu sana, itabidi muhamishe, alishauri dereva ambaye siku zote huongea na kushauriana na bosi wake kama marafiki wa karibu. Hakuna kitu kama hicho. Unajua nimegundua kitu kizuri kabisa, kuwa unapokaa karibu na mtoto ndio unamfahamu vizuri zaidi. Simpeleki tena boarding. Wawili hawa waliongea mawili matatu mpaka walipofika Maenge kwenye baa ya Kuchile, wakaegesha gari na kuchagua sehemu nzuri ya kukaa. Wacha tukae hapa, muda sio mrefu mke wangu atapita kuelekea mjini. Akiliona gari lazima atakuja, aliongea baba Eric huku akikaa sehemu ambayo wataiona barabara kwa urahisi na kuwaona wapita njia. Mida hii kule shuleni, taarifa ya kuanguka chooni kwa mwalimu Joseph ilishasambaa sana na kusemekana amepigwa na mwanafunzi ambaye hakuwa amemtaja. Nadhani ameamua kujitetea, itakuwa ni mihengo ya mapembo yake hiyo, aliongea mwalimu mkuu alipokuwa amepewa ripoti na mwalimu mkuu msaidizi Bwana Mwinuka ofisini kwake, na kauli hiyo ndiyo iliyoaminiwa na wengi pale shuleni. Kwa upande wa mwalimu Komba, kichwa chake kilikuwa kinawaka moto kwa kukosa mwanafunzi aliyempania kumtandika fimbo. Shenzi kabisa, anajifanya mjanja. Ngoja nikamripoti kwa master, aliwaza Komba wakati anagonga mlango wa ofisi ya mwalimu mkuu. Ingia, ilisikika sauti ya mwalimu mkuu na mwalimu Komba akaingia ofisini kwa mwalimu mkuu na kuwakuta mwalimu mkuu na msaidizi wake wakiwa katika mazungumzo. Niambie mwalimu Komba, kuna lolote? Aliongea mwalimu mkuu akimtazama mwalimu wake wa michezo. Ndio mwalimu, kuna wanafunzi wawili wa form 3 wametoroka shule. Maana niliwaona asubuhi kisha wakaondoka na wapo darasani, aliongea mwalimu Komba akijua kuwa swala lile atapewa yeye alifuatilia na kupeleka ripoti kwa mwalimu mkuu ikiambatana na maamuzi. Ni nani na nani hao? Aliuliza mwalimu mkuu huku yeye na msaidizi wao wakichukua karatasi na kalamu kwa ajili ya kuandika majina ya wanafunzi watoro. Ni Eva Wilson na Eric Yaure. Hapo walimu hao wakaacha kuandika na kumtazama mwalimu Komba huku akitabasamu. Oh, tena kuna mmoja umemsahau, Amina. Mwalimu Komba akadua kidogo kabla ya kumsikia mwalimu mkuu akiendelea kuongea. Wanafunzi hao wameniaga, wanampeleka mwenzao Amina nyumbani. Anaumwa sana yule binti. Mpaka hapo mwalimu Komba alikosa la kusema, akaaga na kutoka nje ya ofisi kubwa. Amina alikuwa amejifungia chumbani kwake kimya kabisa na hakuna aliyejua kwa amerudi kutoka shuleni. Maumivu ya tumbo alizidi kumkamata kiasi kwamba alihisi kama kuna kitu kinamkata kata tumboni. Alibaki analia kimya kimya na hakutaka mtu ajue kama yupo mle chumbani. Maskini Amina alihangaika sana mwenyewe, mara ajifunge na kanga tumboni akajihisi kwa maumivu yatapungua, lakini yalizidi kila dakika. Akatamani amweleze mamake wa kambo ampeleke hospitali, lakini akajua kuwa kitakachofuata ni masimango na pengine kipigo. Na hata kama akimpeleka hospitali lakini atafahamu kuhusu ujauzito alionao, hivyo akaamua kujikaza kisabuni akimlaumu Castro kwa ujauzito aliompatia na kisha kumkataa. Wakati huo mama Eric ndo alikuwa anatoka nyumbani kuelekea mjini kupokea mzigo wa dawa za saruni. Aliacha maagizo yote kwa mfanyakazi wake wa ndani pamoja na kuanza kuandaa chakula cha mchana, sababu alisema kuwa atachelewa sana kurudi nyumbani, maana lazima angepeleka mzigo saruni na kukagua mzigo wote, na safari yake kuelekea mjini kwa wasafirishaji ikaanza saa 4 kamili. Baba Eric na dereva wake wakiwa bado wapo kuchile bao wanapata supu ya nguvu na vitafunwa, mara dereva akaona kitu. Bosi, hebu angalia kule.
Aliongea dereva akionyesha upande wa barabarani. Oh, huyu mtoto baraa sana yani, alisema baba Eric akitazama kule alikoonyesha dereva wake. Ile dogo anajua kuchagua ise. Ndio mtoto utazani kwamba aendagi chooni, alisifia dereva huku wote wakiendelea kutazama barabarani ambako walimuona Eric na Eva wakikatiza. Hebu sikia, subiri kwanza wapite alafu wafuate kwa hapa lift. Ujue kwamba anaenda wapi. Wewe jifanye kwamba anaenda nyumbani kumuulizia mama yake, aliongea baba Eric kwa sauti ya chini. Sasa nikimkuta shemeji nitamwambia kwamba nimefuata nini? Aliuliza dereva. Hauwezi kumkuta, atakuwa ameshatoka mida hii, alijibu baba Eric huku akiwatazama vijana hawa wakitembea huku wakionekana kuongea mawili matatu. Da, huyu dogo noma yani. Kama ingekuwa naruhusiwa mwanafunzi kuoana, ningewafungisha ndoa haraka sana, aliongea baba Eric kwa sauti ile ile ya kunong'ona huku bado akiendelea kuwatazama wale vijana wawili. Lakini bosi, inawezekana kuwasaidia na kuwawekea malengo, aliongea dereva kwa sauti ya chini pia. Hivi unamjua Eric wewe? Hapo usikute anaenda kuishia sebuleni kuangalia video, aliongea baba Eric akijidai machale amemcheza, na wote wakacheka kidogo kwa baba Eric akiongea maneno mengine kabisa. Usikute pale unapotembea pale anamsimulia kuhusu filamu za kina Lambo. Kicheko kikazidi mara mbili. Hebu waika wachukue kabla jangaje churo za mtaani, alisisitiza baba huyu kijana, na dereva akainuka na kuwahi haraka haraka kisha akakimbilia kwenye gari. Shuleni nako wanafunzi walikuwa wameshaanza mapumziko na mwalimu Sara naye alikuwa anahangaika kumtafuta Eric baada ya kuona kuwa itakuwa ni vigumu kumpata kutokana na wanafunzi kutawanyika sana. Hapo akapata wazo la kumuulizia kwa wanafunzi wenzake wa kidato cha tatu. Wewe mwanafunzi, Eric umemwona leo? Mwalimu Sara alimuuliza mwanafunzi mmoja wa kiume aliyefahamika kwa jina la Othman. Huyo mtoto wa mama sijamuona. Atakuwa ametoroka na leo, maana ni mtoro sana huyo jamaa, alijibu yule mwanafunzi ambaye anasifika kukorofi pale shuleni. Hapo mwalimu Sara hakutaka kuuliza zaidi, akaondoka zake akiwaza kuwa Eric ameogopa kuja shule, akiogopa tukio alilokuwa amelifanya jana asubuhi. Huyu atasababisha wamshtukie sasa, aliwaza mwalimu Sara huku akiendelea kumsaka Eric. Mwalimu huyo alihangaika sana bila mafanikio na mpaka kengele ya kuingia madarasani inagongwa hakuwa amemuona Eric, na hapo mwalimu Sara akasubiri kama dakika 5 za wanafunzi kuingia darasani, kisha akaingia darasa la form 3 na kumuulizia Eric. Bahati ikawa upande wake, maana kiongozi wa darasa la kike akaeleza taarifa aliyoisikia japo sio rasmi. Yeye pamoja na Eva wamempeleka Amina nyumbani kwao, anaumwa. Jibu hilo japo limpa ahueni mwalimu Sara, lakini alihisi kawivu fulani hivi ndani ya moyo wake. Naona ka Eva kameshanogewa sasa, nikizubaa hapa katanizidi kete, aliwaza mwalimu Sara wakati anaelekea ofisini. Wakati mwalimu Sara anawaza hayo, Eric na Eva walikuwa njiani wakielekea nyumbani kwa kina Eric. Yaani hilo zinga la movie, ukimwona Tupac huwezi kuamini anavyocheza kama jambazi, aliongea Eric akimsimulia Eva juu ya movie ya Tupac ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa ni mpya kabisa. Lakini Tupac si mwanamuziki? Aliuliza Eva akionyesha mshangao. Ndio, ni mwanamuziki lakini anacheza movie pia. Wewe ndio kaone mwenyewe. Wawili hawa wakati wanaongea habari za filamu ya Above the Rim, mara wakashtuka gari likiwapita kidogo na kusimama mbele yao. Da, baba huyo, aliongea Eric kwa sauti ya chini akimaanisha kuwa hakupenda kukutana baba yake mida hiyo. Ndiyo, hili ni gari la baba yako, aliongea Eva akionyesha kufurahishwa na kitendo hicho, maana aliongeza mwendo kulifuata gari akifuatiwa na Eric ambaye alifuata kiunyonge mpaka alipogundua kwamba ndani ya gari yupo dereva peke yake. Twende Eric, babako ametuma nikachukue mizigo nyumbani kwenu, aliongea dereva alipoona Eric anatembea mwendo wa kinyonge, na kweli ikasaidia. Eric aliongeza mwendo na dakika chache baadaye Eva na Eric walikuwa ndani ya gari na safari ikaendelea. Wakiwa wamekaa siti ya nyuma ya gari, ndani ya gari maongezi hayakuwepo kabisa. Waliposalimiana tu ikawa ni kimya kabisa. Njiani walipishana Maeliki akiwa na gari lao jingine aina ya Toyota Corolla, lakini hakuna aliyesimamisha gari kutokana na kukutana ghafla. Dakika 15 baadaye tayari walikuwa wameshafika nyumbani. Baada ya kuwashusha, dereva akataka kugeuza gari na kuondoka. Sasa mbona hujachukua mzigo wenyewe? Aliuliza Eric akimshangaa dereva akihisi kuna kamchezo kamecheza na babake juu yao. Kwani hujamwona mamako tumepishana naye njiani? Aliuliza dereva huku akimtazama Eric kwa kumkazia macho. Kwa hiyo huo mzigo anao mama? Aliuliza Eric akishindwa kuelewa vizuri jinsi mambo yanavyoenda, maana baba yake alikuwa anajua kwa mama yake ataondoka saa 4, sasa iweje amtume dereva mida ile? Ndio maana yake Eric, wacha mimi niwahi, maana babako anasubiria gari, aliongea dereva huku akiondoa gari. Eric akamtazama Eva ambaye muda wote alikuwa anashangaa mazingira mazuri yaliyozunguka nyumba kubwa ya kifahari yakiwa yamepambwa na bustani nzuri ya maua ya kila aina yaliyokuwa yamepandwa kwa mpangilio mzuri sana. Karibu ndani Eva, aliongea Eric kwa akimpokea begi la mdaftari rafiki yake Eva Muzungu ambaye alionekana kusita sita kidogo.
Usiogope Eva, tupo wenyewe tuna dada wa kazi. Mama na baba hawapo. Hiyo ni mpaka saa 10. Eric alimtoa wasiwasi Eva ambaye alikuwa anavua viatu na kisha wakaingia ndani. Eric akaweka mabegi yote mawili ya madaftari juu ya meza ya chakula huku akimweleza Eva sehemu ya kukaa. Eva ambaye alivutiwa sana na mandhari ya mle ndani. Kiukweli ilikuwa ni sehemu nzuri yenye vitu vizuri sana vya thamani. Nyumbani kwao kuzuri, aliwaza Eva huku akiendelea kuzungusha macho yake kushangaa mle ndani. He, kaka, kumbe umesharudi, aliongea binti wa kazi ambaye alikuwa anatokea jikoni. Tena umekuja na mgeni. Shikamoo dada, alisalimia yule binti wa kazi akionyesha kuduazwa na uzuri wa Eva. Eva akatoa macho kwa mshangao maana hakuwahi kuamkiwa. Sio Eva peke yake, hata Eric alimshangaa binti yao wa kazi, maana hata yeye hakuwahi kusalimiwa vile hata kwa bahati mbaya. Eva na Eric wakatazamana kwa mshangao. He, kwani unaye ni mdogo? Mbona haitikii? Alishangaa dada wa kazi na kuwafanya wakina Eric wacheke kidogo na kusababisha uzuri wa Eva uonekane maradufu na kumshangaza Eric ambaye alikatiza kicheko na kumkodolea macho ya mshangao kwa matamanio Eva. Eva naye akagundua kuwa amecheka mbele ya Eric na siku zote kicheko chake huwapa shida wavulana. Akatazama chini kwa aibu. Dada, hebu mpatie soda mgeni, aliongea Eric baada ya kuona mambo yameshaingiliana huku yeye anaelekea kwenye TV na kuiwasha. Ngoja nikuwekee mkanda wa Tupac uone, aliongea Eric kwa kichambua chambua kanda za video. Kaka Eric, nikamletea soda gani? Aliuliza dada wa kazi, na Eric akamtazama Eva ambaye naye alikuwa anamtazama Eric. Macho yao yakagongana. Eva akatabasamu kwa aibu kidogo. Yoyote ile, alijibu Eva mwenyewe maana alijua inabidi achague soda atakayokunywa. Dakika chache baadaye Eva na Eric wakawa wanatazama filamu huku Eva akinywa soda yake taratibu. Eric, hivi mama yako ni mkali sana kuliko babako eh? Aliuliza Eva ambaye alikaa kochi la jirani na Eric. Hapo Eric akaamua kuzuga ili wasikae sana maana aliona dalili ya Eva kufurahia uwepo wake mara pale. Oh, yani ni mkali zaidi ya mama yako, aliongea Eva akionyesha msisitizo na kumfanya Eva atamani kucheka, akaishia kutabasamu. Nani amekwambia mamangu ni mkali? Aliuliza Eva huku akimtazama Eric jicho la pembeni. Wakati huo pua zao zilikuwa zikisumbuliwa na harufu nzuri ya vyakula vilivyokuwa vinaandaliwa na dada jikoni kwa ajili yao. Naona tu jinsi unavyomtajataja kuliko baba yako. Hapo Eva akacheka kicheko cha mguno. Babangu hayupo, amerudi kwa Ulaya. Mama Eric baada ya kupishana na gari la mume wake aligundua kuwa alikuwa dereva peke yake. Hakumwona Eric waliokuwa wamekaa siti ya nyuma. Anaenda wapi dereva? Isije kuwa ametumwa nyumbani na mimi nimeshatoka, aliwaza mama Eric. Ila hata mwenyewe anajua kwamba inatoka saa 4. Ngoja nimpite ofisini nikajue kuna nini. Alipata wazo la maana mama huyu ambaye alikanyaga mafuta kuelekea ofisini kwa mume wake. Dakika chache baadaye alikuwa ameshafika kwenye ofisi za usalama wa taifa, lakini akaambiwa kuwa mume wake ameenda kwenye chai. Hapo mama Eric akajua kuwa mume wake hakuwa na sehemu nyingine ya kupata chai zaidi ya Kuchile Bar. Hivyo mara moja akaelekea Kuchile Bar ambako alimkuta mume wake akiwa ametulia anamalizia soda ya pili akimsubiri dereva wake aliyemtuma nyumbani. Mama Eric akajiunga na mume wake naye akaagiza soda yake maana tayari alikuwa ameshapata chai nyumbani. Niambie, umemtuma nani dereva? Aliuliza mama Eric, na hapo baba huyu kijana akasimulia alichokishuhudia kwa mtoto wao Eric na kuamua kuwasaidia usafiri pasipo wao kujua. Mzee mbaya wewe. Yani, aliongea mama Eric pasipo kumalizia maneno yake. Baba Eric akashuhudia mke wake akiinuka kutoka kwenye kiti, alafu kama anaenda chooni akaiacha soda yake mezani na kuelekea kwenye gari, kisha akaondoka kwa mwendo wa spidi kali sana kuelekea nyumbani. Nyumbani nao Eric na Eva walikuwa wanaendelea kutazama filamu bila wasiwasi, huku wakicheka na kufurahi pamoja, wakipata harufu nzuri ya chakula kitamu kinachoandaliwa na binti wa kazi. Kumbe huko nako binti wa kazi alikuwa na waza yake juu ya wawili hawa, alikuwa anatamani waingie chumbani akawapige chabo, maana hakuamini kwa uzuri wa msichana yule kuwa ndiye anayemvulia nguo Eric, yani kuwa ni mpenzi wake. Na mara moja moja aliwachungulia pale sebleni akizani wataanza kupeana macho na kukumbatiana, lakini akaona akiwa anatazama movie. Mara binti wa kazi akasikia mlio wa gari ya mama Eric, maana ulikuwa ni tofauti na ule wa gari ya baba yao. Mama huyo amerudi, sijamesahau nini? Ilisikika sauti ya Eric iliyojaa wasiwasi ikifuatiwa na vishindo vya Eric kutoka nje ya nyumba kwenda kumpokea mama yao. Hapo ghafla akamwona yule msichana mrembo akiingia jikoni kwa spidi kali sana. Dada, nionyeshe kwa kujificha, mama Eric amerudi, aliongea Eva kwa sauti iliyojawa na uoga wa hali ya juu. Hapo binti wa kazi akawaza haraka haraka huku akitazama huku na huku, kisha akamwambia Eva huku akimshika mkono, nifuate huku.
Hapo kama mbuzi wa kafara, Eva akaongoza akipelekwa na binti wa kazi, ambapo walitoka jikoni na kurudi sebleni kisha kukata kona kushoto na kulifuata korido refu lenye vyumba kushoto na kulia mpaka wakafika chumba cha mwisho kabisa. Yule wa kazi akamwambia Eva, ingia humo haraka. Eva hakusubiri aambiwe mara ya pili, akafungua mlango na kuingia ndani ya kile chumba, kisha akafunga mlango yeye mwenyewe akiwa ndani, kisha akashusha pumzi ndefu. Mbona umerudi mapema sana leo? Eva alisikia sauti ya mama Eric akimuuliza Eric. Tulimpeleka mwanafunzi mwenzetu nyumbani kwao, anaumwa. Alisikia Eric akimjibu mama yake. Oh, kumbe. Kwa hiyo haurudi tena shuleni? Eva alikuwa ametega sikio kwenye tundu la funguo la mlango akimsikia mama yake Eric akiuliza tena. Nimeshachelewa, siwezi kurudi tena mpaka kesho hiyo, alijibu Eric, na hapo hakuyasikia tena maswali. Eva alishusha pumzi ndefu kama aliyetua mzigo mzito au aliyekoswakoswa, na ndipo alipogundua harufu nzuri ya perfume iliyotawala mle ndani. Akajiinua kutoka kwenye tundu la funguo kisha akatoka pale mlangoni na kugeuka kutazama mle chumbani. Eva aliduaa, macho yakamtoka. Mama yangu mzazi, chumbani kwa Eric. Ameona bana, patamu hapo. Acha bana, nisikwambie mengi. Cha kufanya ungana nami katika sehemu ya 8, naamini inazidi kunoga. Wewe kama unaipata kupitia YouTube basi unachelewa sana, kwa sababu tayari simulizi ipo yote kabisa ndani ya SMix App. Ingia SMix App sasa hivi, ipate simulizi yote kabisa sasa hivi ndani ya SMix App, ujue nini kilichotokea mara hapa. Je, mama Eric alikaza mpaka akamuona binti huyu au aliamua kuondoka zake na kumwacha Eric pale ndani? Na kama Eric akirudi akikuta kwamba chombo kimeshaingia chumbani kabisa, yani ndani kwenyewe kabisa, itakuwaje? Kutana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8, mwalimu naye anataka. SMix App ndo habari ya mjini. Kama una SMix App basi jua kwamba unakosa mengi sana, kwa sababu kwa simulizi nyingi ikiwepo Mama Mwenye Nyumba, kigongo kimoja kikali kweli kweli, inapatikana bure kabisa mwanzo mpaka mwisho ndani ya SMix App pekee. Unakosaje sasa? Tukutane huko.